Wakati tulivyo yale maombi yalivyopigwa pale, tulipaishwa tukajikuta tumedondokea kanisani kwetu.
Mm. Mm. Ah.
Maanake sisi tuna nguvu Kwa hata tukisema tunaenda Ulaya tunaweza kwenda.
Mm. Mm.
Sasa mimi sijaribiwi.
Mm.
Basi pale tulivyosikia vile, kila mtu alianza kumgeukia mwenzake.
Ndio.
Alipomgeukia mwenzake, tukajua hapa dili limefanyeje, limebuma.
Nimebuma. Mm.
Sasa mbaya zaidi
Mm.
mwenzangu yeye ndo
Mm.
alianza kumtesti mchungaji. Maana yeye sasa tatizo alikuwa na haraka, kwa sababu sisi tulikuwa tukamwanzie kwenye watoto wake,
Mm. Mm.
tukawamalize kwanza watoto. Maana ni yetu sisi tulikuwa tunataka tuwaue kabisa watoto wake.
Mm.
Lakini cha ajabu ile tumeingia kwenye chumba cha watoto, tulisikia maombi kwenye chumba cha baba na mama,
Mm. Mm.
tulipigwa moto wa hatari.
Bana, sisi leo tumekuja kujuza matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani, lakini leo tupo na mama yetu, Mama Hasani. Kama ulikuwa mfahamu huyu mama, ni mama ambaye alikutana na cheo kanisani, lakini alikuwa na matukio yake fulani hivi ya kishirikina alikuwa anayafanya pale kanisani, na tupo katika mwendelezo wa yale matukio aliyokuwa anayafanya. Mama Hasani, habari ya wewe?
Salama.
Unaendeleaje mama yetu?
Naendelea vizuri.
Habari ya siku nyingi.
Salama, sijui wewe.
Sisi tuko poa kabisa. Tupo katika mwendelezo wa ile tukio lako la kanisani, wewe na wachungaji wako.
Umekuja kuchukua tukio langu tena.
Mwendelezo.
Sawa.
Ndio.
Sasa leo nataka niwape tukio ambalo hilo linanipaga, yani nikikaa huwa nacheka, linanifurahisha sana.
Mm. Mm. Ndio.
Ni tukio ambalo tulioenda kumtesti mchungaji.
Mm.
Lakini yule mchungaji alikuwa ni mchungaji kweli, yule alikuwa amembeba Mungu.
Mm.
Yule alikuwa anamjua Mungu. Nikisema anamjua Mungu namaanisha.
Jamani. Ndio.
Nakumbuka siku ilikuwa siku ya Jumapili, tukapanga timu yetu, tukaondoka, tukaenda kanisani, tukaingia kama waumini, waumini wa kawaida kabisa.
Mm. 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 Mm.
Tumekaa kwenye kiti, lakini katikati ya mahubiri yule mchungaji akaongea neno.
Mm. Mm.
Kwanza alicheka sana, akasema, jamani, hapa kuna watu wamekuja kunitesti.
Mm. Mm.
Sasa mimi sijaribiwi.
Mm.
Basi pale tulivyosikia vile, kila mtu alianza kumgeukia mwenzake.
Ndio.
Alipomgeukia mwenzake, tukajua hapa dili limefanyeje, limebuma.
Nimebuma. Mm.
Sasa mbaya zaidi
Mm.
mwenzangu yeye ndo alianza kumtesti mchungaji.
Mm.
Maana yeye sasa tatizo alikuwa na haraka, kwa sababu sisi tulikuwa tumeshapanga kwamba baada ya mahubiri ndo turushe kombora.
Mm. Mm.
Sasa yeye akawahi kabla,
Mm.
alidondoshwa maombi pale,
Mm.
mchungaji anapiga maombi yule.
Mm.
Kwa kweli sio wachungaji wote ambao wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu.
Mm.
Alidondosha maombi, ilibidi sasa sisi pale tutimue mbio, tukimbie.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa?
Hapo nimekuelewa.
Tulikimbia mpaka tukajikuta sasa tumedondokea kanisani kwetu.
Mm. Mm.
Kufika pale kila mtu anamshangaa mwenzake. Je, kwanza hatuamini kama tumetoka pale salama.
Mm.
Kila mtu anamuuliza mwenzake, wewe umefikaje hapo, umefikaje? Yaani ilibidi tukae sehemu tucheke, maana tuliona kweli nguvu zetu sisi tulizokuwa nazo yani ni ndogo mno.
Mm. Mama Hasani, nikukatishe kidogo. Umesema kwamba mlikimbia na ilikuwa ni siku ya ibada. Mlienda kivipi? Labda mlienda kwa njia zipi? Zile zile njia zenu za kishirikina au mlienda kwa njia ya kawaida tu?
Wakati tunaenda kanisani kwa yule mchungaji, tulienda tu kama waumini wa kawaida, tulitembea tu.
Mm. Ah.
Ila wakati tulivyo yale maombi yalivyopigwa pale, tulipaishwa tukajikuta tumedondokea kanisani kwetu.
Mm. Mm. Ah.
Maanake sisi tuna nguvu Kwa hata tukisema tunaenda Ulaya tunaweza kwenda.
Mm. Mm. Kwa hiyo ilikuwa vipi sasa baada ya kufika pale kanisani kwenu? Haikuzua taharuki pale kanisani?
Tulikaa, manake tulikaa tu sehemu, tulivyokaa ile sehemu tukajadili tunafanyaje.
Mm.
Basi tukasema hili jambo tutaliweka mezani, tutajua jinsi gani ya kulifanya.
Mm.
Lakini mwisho wa siku tukakaa tukafikiria, tukasema sasa huyu tumemshindwa kule kanisani.
Mm. Mm.
Sasa inabidi tutafute pambano la kwenda nyumbani kwake.
Mm. Mm. Mm.
Basi tukatafuta pambano la kumuingilia kwake usiku.
Ndio.
Je, tumtesti kweli hizi nguvu? Maana sisi tulikuwa tunatesti wachungaji wengi.
Mm.
Tukiona kwamba huyu ni mwanachama mwenzetu, hatumgusi.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Tukiona kwamba hichi chama sio cha kwetu, basi tunajua hichi chama ni chama gani.
Mm.
Maana sisi tulikuwa tunajua kabisa hichi chama kimetoka wapi, huyu nguvu zake anazitumia vipi na amezipata wapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukatafuta pambano, tukasema jamani, tuende siku ya Ijumaa kwa mchungaji huyo saa 8 ya usiku.
Mm. Mm.
Kweli tukaondoka, tukapaa, tukafika pale kwake.
Mm.
Tulivyofika pale tukamkuta amelala usingizi fofofo kabisa, yeye na mke wake na familia yake.
Mm. Mm.
Sasa cha ajabu na cha kushangaza, tukasema ngoja tukamwanzie kwenye watoto wake.
Mm.
Tukawamalize kwanza watoto, maana ni yetu sisi tulikuwa tunataka tuwaue kabisa watoto wake.
Mm.
Lakini cha ajabu ile tumeingia kwenye chumba cha watoto, tulisikia maombi kwenye chumba cha baba na mama.
Mm. Mm.
Tulipigwa moto wa hatari.
I see.
Hivi unaujua moto?
Mm.
Yaani tulijikuta mwili mzima tunaungua moto.
Mm.
Yale maombi yaliyokuwa yanapigwa yeye na mke wake. Jamani, kuna watu, kuna wachungaji wanaomba. Hivi nikikwambia kuna wachungaji wanaoomba, so wengine wanafanya tu bla bla. Kuna wachungaji wanaomba. Yule mchungaji anaomba yeye na mke wake. Yaani yule kama kushikilia dini.
Mm.
Kiukweli hiyo, yani ukichanja damu yake ni dini tu.
Mm.
Tulipigwa moto mmoja.
Mm.
Yaani ule moto sitakaa niusahau.
Mm.
Mpaka tulikuja kuchoropoka pale, alitumwa yule babu.
Mm. Ah, eh.
Yule babu yetu yule ndio alikuja kututoa pale.
Mm.
Kwa hiyo hatukufanikiwa kumgusa mtoto wa yule mchungaji yoyote yule, wala mke wake, wala yeye mwenyewe mchungaji.
Mm.
Tulivyorudi tukajua kwamba pale kuna sio pazuri na kuna ni pazuri na kuna nguvu za Mungu. Hatukuwahi kugusa tena wala kwenda pale tena.
Mm. Ah, Mama Hasani bana, haya matokeo yenu sisi kwa kweli huwa yanatushangaza sana. Lakini Mama Hasani, mara ya kwanza mlienda kanisani, mara ya pili mlienda nyumbani kwa mchungaji. Pale kanisani mlienda kufanya nini? Lengo ni nini? Kuwapunguza waumini au alikuwa amewazidi nini yule mchungaji mpaka mkaamua kumwanza kumfanyia fitina kiasi kile?
Yule mchungaji alikuwa kwanza tuseme ana upako,
Mm. Mm.
na upako wake yeye ulikuwa sio wa uongo.
Mm.
Akimwombea mtu ni kweli anapona.
Mm.
Sasa ile ilikuwa inatuharibia sisi,
Inapunguzia watu.
inatupunguzia sisi wateja.
Mm.
Kwa lengo la kwenda pale kanisani sisi tulikuwa tunaenda kummaliza. Yaani waumini wajue kwamba yule kadondoka tu madhabahuni ghafla, kaumwa kidogo, amevuta.
Mm.
Kwa hiyo ile kuondoka kwa yule mchungaji ingetufanya sisi tupate waumini wengi zaidi.
Mm. Mm. Kwa sababu na ninyi mlikuwa mnaponya kama yeye anavyoponya.
Na kitu kingine tulikuwa tunataka tunavyoenda kummaliza tuchukue zile nguvu tuzitumie sisi, tuongezee nguvu zetu.
Mm. Ah. Kwamba ninyi mlihisi kwamba ni mwenzenu.
Sisi tulihisi kwamba ni mwenzetu, kumbe sio mwenzetu.
Na katika ile timu yenu mlioenda, mlienda watu wangapi?
Tulienda watu 7.
Aise, mbona wengi sana. Na yule mchungaji ambaye kiongozi wenu alikuwepo au yeye alikuwa amebaki kanisani?
Yule mchungaji wetu alikuwepo yeye.
Aliingia kwa njia ipi pale? Kwa sababu si walimjua kuwa ni mchungaji jamani, kwamba mgeni leo tumetembelewa na mgeni.
Sisi tulikuwa tuko 7.
Mm.
Mchungaji wetu alikuja nyuma. Kwa hiyo aliingia kwa kuvaa sura ya mtu mwingine.
Ah.
Tulimtafuta kijana pale, tukachukua sura yake kwa bila yeye kujua, tukachukua sura ya mchungaji tukaipachika. Kwa hiyo akawa amesimama pale madhabahuni bila yeye kujua, kwa watu bila kujua kwamba ni mchungaji pale, mchungaji sio yeye.
Anataka kuangalia mipango inapoenda. Lakini mwisho wa siku Mungu akatenda miujiza.
Atuseme mwisho wa siku pale kuna Mungu, na mimi naona sehemu yote akiwepo Mungu Bwana, vitu vingine viwili tofauti na nguvu za giza.
Sasa Mama Hasani, mimi swali ambalo najiuliza mara mbili mbili, kama ilifikia hatua kweli ukaona miujiza inatendeka kiasi kile, kwa nini sasa kuanzia pale ukuchukua maamuzi ya kusema sasa mimi kuanzia leo naokoka, ukaendelea tena kujikaza huku kwako? Kwa nini uliamua kuendelea huku na unajua kabisa kweli miujiza inatendeka kule kanisani?
Mimi nina chembe chembe tangu nikiwa mdogo, nina chembe chembe ya uchawi. Kwa hiyo huwezi kunitoa tu kwenye swala la uchawi hivi, yani hivi hivi tu.
Vipi sasa yule mchungaji baada ya yeye kupiga maombi na ninyi sasa kuwasibu yale aliyowasibu, vipi? Aliwajua kwa sura au yeye kazi yake ilikuwa ni kutimiza ule wajibu na kuondoka? Aliwafahamu kwamba kuna watu ambao wamekuja hapa kwangu na ni kina fulani?
Hakutufahamu, ila yeye aliendelea na maombi yake kwa sababu yeye alikuwa ameshasema kabisa kwamba kuna watu ambao wamekuja kunijaribu. Na alivyopiga maombi ikabidi sisi tukimbie. Kwa hiyo sasa sidhani kama alitufahamu.
Kwa hiyo baada ya pale, je, lile kanisa watu waliendelea kujaa zaidi au watu walipungua kanisani kwenu zaidi?
Amna, watu walikuwepo wanakuja, lakini sio wale ambao sisi tulikuwa tunataka. Maana sisi tulikuwa tunataka watu waje mpaka wakae nje. Yaani kanisa lifurike mpaka nje. Na tulikuwa tunataka watu wakubwa wakubwa wao wanakuja kusali kanisani kwetu.
Kwa hiyo wivu wa watu kanisani ukawafanya mwende kuhangaika kwenye makanisa wengine, au sio?
Sisi ni wivu kwa kweli, na tulikuwa tunatafuta waumini. Lakini sasa pale tulishindwa kutokana na nguvu za Mungu.
Kwa hiyo Mama Hasani, labda nikuulize swali la kizushi kwamba haya mambo unayoyaona kwamba kanisa la fulani limejaza, kanisa la fulani limejaza, je, kuna haya mambo yanaendelea kwamba kuna competition ya haya mambo kwamba huyu anamjaribu mwenzake anataka hawa wahamie huku? Haya yapo kweli au yale mliyafanya tu kwa kipindi chenu kile?
Hakuna jambo linalofanywa ambapo ete halijaendelea kufanywa na linaendelea kufanywa. Yaani haya makanisa yana ushindani. Yaani unaweza ukaenda kwenye kanisa la mtu fulani ukakuta limejaa, ukakuta lingine halijajaa. Yule ambaye halijajaa lazima afanye juu chini mpaka la kwake naye pia lijae.
Bana Mama Hasani, sasa leo inabidi uwashauri watazamaji kuokoka. Yaani wewe sasa leo wapige upako watazamaji, waage watazamaji kwa kuambia waokoke bana.
Mimi ninachotaka tu kuongea kitu kimoja, yaani sitaacha kuongea hii kauli kwamba madhehebu ambayo yaliyoko ya kweli tuseme ni matatu au ni manne, ambao siyataki kuyataja hapa. Lakini kama wewe ulizaliwa na babako na mamako ukakuta anasali dhehebu fulani ambalo liko kwenye haya matatu au haya manne, simama na dhehebu yako. Haya makanisa mengine ni ya uongo, ni ya utapeli, yani yanadanganya, yani hamna kitu. Yani Mungu wa kweli ni pale aliposali baba yako na mama yako na babu yako na bibi yako.
Kwa hiyo ndio maana ukagoma kuokoka.
Siwezi kuokoka kwa sababu naona ni mambo ya uongo tu.
Bana, Mama Hasani ameshawashauri bana. Yeye amepitia huko, ameyaona. Kwa hiyo anajua anachokiongea. Fuateni ushauri wake bana. Asante.